Tukishafanya haya ya msingi, hayo mengine hayana shida, yatakuwa. Kwa hiyo hatuna haja ya kugombana wala kukatakata maneno, kukata huyu amenitukana, huyu amesema hivi, hapana. Na mimi nieleze wazi. Mimi nisema mimi ni mpinzani toka kwa asili kabisa, toka ndani ya moyo wangu.
Habari kubwa zinazosambaa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni za kuhusiana na masuala ya utekaji, ambayo haya ni masuala yamezungumzwa sana bungeni siku ya jana na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni, ambaye yeye amezungumza kuhusiana na kile ambacho anadhania kwamba chanzo cha watu kutekwa na kupotea ni kuhusiana na masuala ya wivu wa kimapenzi, lakini pia ushirikina, kugombana, kugombaniana ardhi, kujiteka, visasi na utapeli. Hayo ndiyo mambo ambayo aliyazungumza bungeni kwa siku ya jana, akiwa anashinikiza zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea sasa. Maana watu wengi wamekuwa wakitekwa, watu wengi wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha, na inaonyesha kwamba hapa mchanganyiko mkubwa ambao unaonyesha watu kufanyiwa vitendo kama hivi basi ni kuhusiana na wivu wa kimapenzi, ushirikina, kugombania ardhi, kujiteka, visasi na utapeli ndio umekuwa ni chanzo cha watu kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Nikumbushe tu kwamba tulikuwa tumejadili kuhusiana na masuala kama haya na watu wengi wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeonekana, hususan kwa upande wa chama cha upinzani. Vyama upinzani vingi vimekuwa vikizungumzia kuhusiana na hili, lakini pia wakili Mwabukusi ni kuja na story kama hiyo, alikuwa anajaji na kuweza kujiuliza ni kwa namna gani watu wamekuwa wakipotea, na akasema kwamba atamuuliza Mdude ni kitu gani ambacho kinakuwa kinapelekea mpaka watu wanapotea na nini kilichompelekea Mdude pia akaweza kupotea. Je, ni wivu wa kimapenzi ama ni ushirikina ama ni kugombania ardhi au alijiteka mwenyewe au visasi vilikuwa vyake ndio vilimpelekea akatekwa, lakini pia hata utapeli ndio uliompelekea Mdude akaweza kupotea. Sasa baada ya kuweza kumtafuta Mdude, wakili Boniface Mwabukusi akaja na haya ambayo alikaa akaweza kuzungumza na Mdude yale ambayo alipelekea pia kuweza kupotea kwake. Sasa akasema hivi kupitia mtandao wake wa X alimaarufu kama Twitter, na nukuu kile ambacho amekiandika wakili Boniface Mwabukusi kwa kile ambacho yeye ameona sasa haina haja, kwa nini asimtafute Mdude then aweze kuongea naye nini ambacho kimesababisha mpaka yeye alitekwa, na je haya yote ambayo yalikuwa yametokea ndiyo yanapelekea hivi, na yeye mojawapo pengine alikuwa yalimkuta au ushirikina au hivyo kimapenzi ilisababisha yateke. Sasa baada hapo, na nukuu kile ambacho alikuwa amekizungumza baada ya kuonana na Mdude. Amesema, nimemtafuta huyu mkola aliyejiteka mara kadhaa, kujipiga, kujijeruhi na wakati mwingine kujitupa vichakani. Aniambie siri ya kujiteka. Anasema kwamba Mheshimiwa Waziri amuite ili amuoneshe baadhi ya waliomteka kwa msimamo yake ya kisasa na aache majibu mepesi kwenye maswali magumu. Hayo ndio ambayo alikuwa ameandika Boniface Mwabukusi kwa kile ambacho alikuwa amejibiwa na wakili na Mdude. Mimi nipite na watu ambao pia walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho baada ya kuweza kumtafuta akawa ametoa hayo majibu. Anasema waziri wa nchi ya ahadi amewaambia vijana wajiajiri huku wao wanakula keki ya taifa bila aibu, na huku wakiwaandaa watoto wao waje kuwashikia mikoba yao. Mwingine akasema kwamba Boni, umenichekesha sana Mkola, ila unanifurahisha sana na ninaumiza sana. Mungu azidi kumlinda na kumtunza huyu Mkola. Lakini mwingine akasema wananchi wote wanajitetea hili bidhaa jishuke bei kwa kosa watumiaji, tujiteke mwezi mmoja tu jamani. Mwingine akasema waziri wa nchi ahadi anawaambia vijana wajiajiri huku wao wanakula keki ya taifa. Sawa. Lakini mwingine anasema wakali sawa. Hao ni watu ambao walikuwa wametoa maoni mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Kuhusiana na hawa ambao watu wanasema kwamba watu wamejiteka na kuna mambo ambayo yanakuja kuja hapa katikati, watu wanashindwa kuelewa ni kwa namna gani watu wanajiteka, ushirikina unahusikanaje kwenye masuala ya kuteka, lakini pia visasi vinahusikaje na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nikutakia wakati mwema na nikutakia ufuatiliaji mwema wa Baharia TV. Habari kem kem zinakuja hapa, na kikubwa endelea pia kushare kwa watu mbalimbali waweze kupata habari zinazotokea hapa Baharia TV. Asante na kwaheri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.